Bado tupo katika skuli ya Highview International School ambapo kuna zoezi la upigaji wa kura, na hivi sasa tayari zoezi la kupiga kura limeshamalizika na tunaenda kumwangalia mshindi aliyepata kiti cha urais katika skuli ya Highview International School. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usiondoke ili nikujuze kitu gani kilichoendelea katika skuli ya Highview International School.
I hereby announce the results of presidential election of Highview School of Zanzibar 2022. The total registered voters were 1,07300. Total votes cast were 985, which is equal to 91.79%. Total valid votes are 940, which is equal to 95.43%. Total invalid votes are 45, which is equal to 4.56%. We have three presidential candidates with their running mates. Mohammed Fadil Juma got 276 votes. Percent of votes are 29.36%. Hayam Mahmoud Habib got 444 votes. Silence, silence. Percent of votes are 47.23%. Kasim Masood Hussein got 220 votes. The percent of votes got 23.40%. Therefore, the Highview Electoral Commission declared that Hayam Mahmoud
The coordinator of the Electoral Committee. I ensure that the election went free and fairly for all the participants. And now I would like to welcome Fatma Ali Amur, the General Secretary, Naurid, the General Attorney, President of Highview, Hayam Mahmoud. I would like to welcome them for the oath statement of the Presidential Office for Highview School of Zanzibar.
I,
I, Khayyam Mahmoud Habib,
in full realization of high calling,
in full realization of high calling,
I issue as a president of Highview School of Zanzibar,
I issue as a president of Highview School of Zanzibar,
do swear that I will be faithful and bear true legacy to Highview School of Zanzibar,
do swear that I will be faithful and bear true legacy to Highview School of Zanzibar,
that I will obey, preserve, protect, and defend the rules and regulations of Highview School of Zanzibar,
that I will obey, preserve, protect, and defend the rule and regulation of Highview School of Zanzibar,
as by laws established and other laws of Ministry of Education and Vocational Training of Zanzibar.
as bylaws established and other laws of Ministry of Education and Vocational Training of Zanzibar.
And I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and
As well as mission and vision of Highview School of Zanzibar.
In case of any oath, help me God.
In case of any oath, help me God. Kwa kweli najisikia furaha sana, na hii namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hii nafasi ya pekee. Unajua hichi si jambo rahisi, na kama unavyojua uongozi si jambo rahisi, kitu kigumu, lakini ndo Mungu amenichagua mimi na pamoja na wanafunzi wenzangu pia amenichagua mimi. Kwa hivyo mimi kama mimi sina budi kulichukua jukumu hili pamoja na kushirikiana na walimu na wanafunzi wenzangu katika kupeleka taswira Highview mbali zaidi kimatokeo, kiperformance na kidevelopment yote kwa ujumla. Nilizungumza tangu jana katika kampeni zangu, kilichobaki ni utekelezaji tu, na mimi naamini kwamba hilo litakuwa ni jambo rahisi, kwa sababu katika serikali iliyopita mimi nilikuwa ni waziri wa michezo na sanaa. Kwa hivyo zile changamoto ambazo tayari mimi nishazikumbana nazo katika serikali hii ambayo imejiuzulu hivi punde, tayari tushakaa tukajadili. Kwa hivyo mimi nitakuwa na experience zaidi kuliko wale competitors wenzangu. Najua hapa tulikuwa kuna kikwazo hichi, kuna kikwazo hichi, nilikuwa najua vipi alternative nyingine pamoja kuzitatua kufikia katika lengo.
Assalamu alaikum, kwa jina naitwa Manal Idris kutoka Highview School of Zanzibar Form 5 PCM. Naambia wanawake wenzangu kwamba watapata fairness na pia tutawajali wote kama wanavyojaliwa wanaume, na skuli yetu itakuwa na serikali bora zaidi na tutashirikiana nao wote katika kuleta maendeleo hapa shule. Nilivyokuwa nasema katika kampeni, nawaahidi kwamba nitaungana nao pamoja na kushirikiana nao ili kuleta nao maendeleo kwa pamoja. Ni sio kiongozi wao, tusitowaongoza tu, bali nitashirikiana nao pamoja Na kwa kweli najisikia vizuri kuweza kupata makamu wa rais, na najisikia vizuri kujua kwamba wanafunzi wenzangu wananisapoti na wapo tayari kushirikiana katika kuleta maendeleo.
Kama tulivyoongea jana pale, manake hapa pote tunafundishwa demokrasia. Na demokrasia manake ni kutoka kwenye filosofi ya baba wa taifa ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na demokrasia ni ya umoja. Yani kusema ukweli, yani haya mambo yametoka kwenye ngazi za juu yamekuja kwenye ngazi za chini. Na hiyo ndo civics ya form 3 nasomesha kuwa lengo la kufanya hivi vyote ni kuweza kuandaa wanafunzi kwenda huko mbele. Yani leo yani ndio nilikuwa na feel kabisa ile hali ya uchaguzi inavyokuwa. Yani kuna muda unakuwa, yani hasa pale ambapo unapokuwa unasubiria matokeo kidogo moyo unakuwa unaenda, yani kutafuta statistiki. Yani kusema kweli kwanza nimefarajika na nimejifunza mingi kabisa. Na kama nilivyosema, hamna kufeli katika maisha.
Kwa kusema ukweli, Uislamu unasema kwamba lazima ukubali matokeo yalivyotokezea. Tayari kukosa kwa rais haimaanishi kwamba ndo tumekosa kwa kiongozi labda hapa hivyo School of Zanzibar.
I would like to say very few remarks to the elected president and his running mates, as well as the opening side of the team. Highview School of Zanzibar has great vision. As you have said earlier, our vision is to make sure we are going to be a center of academic excellence. So in order to achieve such goal, we have to have strong cooperation, strong assistance from you, representative of the students. So our hope and our belief, your presence will be so helpful to our administration and management, as well as the teaching staff, so as to make sure our management will be easier with your cooperation.
Mtazamaji wa Zinjibartv, nadhani umejionea na rais tayari ameshapatikana katika skuli ya Highview International School, ambako sasa hivi mwaka 2022 pamoja na 23 rais ambaye atakayeongoza ni Hayam, ambaye lakini rais huyo ameonyesha mashirikiano pamoja na wanafunzi wenzake. Sina la zaidi mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, mimi Sidat Khamis, lakini nyuma ya kamera niko na Abdullahi Mswili. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.